Habari, mimi hapa ni Maria Shija Kabea na leo mko pamoja na mimi katika mfululizo huu wa vipindi vya JitambueforumsTV. Sasa imekuwa siku nyingi hatujaonana tangu mwaka jana. Heri ya mwaka mpya kwa kila mtazamaji wangu na kila aliyekuwa akinifuatilia. Sasa leo tunaenda kujifunza jambo moja zuri sana na ambalo litamsaidia kila atakayetazama na anayetazama hii video kufanya vizuri kwenye eneo la kusikiliza. Na kitu chenyewe ambacho tutajifunza leo, mimi na wewe mtazamaji, kinaitwa kusikiliza kwa makini. Sasa tutaenda kujifunza mimi na wewe nini maana ya kusikiliza kwa makini, kwenye mazingira gani unatakiwa usikilize kwa makini na utapata faida gani ukisikiliza kwa makini, na je, usiposikiliza kwa makini nini kitatokea? Sasa naomba utembee na mimi hatua kwa hatua, tuzame kwenye hii mada tujue kiundani nini hasa kusikiliza kwa makini inamaanisha. Sasa tukianza na maana ya kusikiliza kwa makini, kusikiliza kwa makini ni ile hali ambayo unasikiliza jambo, unasikiliza kitu, unasikiliza muziki, unasikiliza mtu au unasikiliza sauti yoyote tu, lakini unasikiliza kwa umakini ili utoe response ambayo inatakiwa sawasawa na hayo mazungumzo mnayozungumza uliopo hapo. Kwa kiufupi, kusikiliza kwa makini kunakufanya wewe ujikite kwenye mazungumzo ili uje kutoa response ambayo yule unayezungumza naye anaihitaji. Sasa kwenye mazingira gani? Tunakuja kwenye kipengele cha pili. Mazingira gani unatakiwa usikilize kwa makini? Kuna mazingira mengi. Sasa nitataja tu baadhi na wewe utanisaidia kuelezea hapo kwenye comment mazingira mengine gani ambayo mtu anatakiwa kusikiliza kwa makini. Usikivu, yani kusikiliza kwa makini huwa inafanyika sana kwenye mazingira ya kibiashara, in business settings. Mara nyingi huwa watu wanasikiliza kwa makini kwenye huo muktadha, kwenye vikao vya kibiashara, wakati wanafanya mikataba, unapohudumia mteja lazima msikilize kwa makini ili uweze kufikia uhitaji wake. Msikilize anataka nini, umpe sawasawa na ambacho anahitaji. Okay. Tunasikiliza kwa makini tukiwa kwenye educational setting, shuleni, ukiwa chuo, ukiwa unafanya presentation za shuleni, lazima usikilize kwa makini na tunajua faida yake, tutaielezea baadaye. Tunasikiliza kwa makini pia tukiwa kwenye judicial setting, kwenye masuala ya kisheria, mahakamani, unaposaini mikataba. Wengine anakuwa hajui kusoma au unakuwa hujui kuhusu huo mkataba, lakini mtu anakusomea, unatakiwa usikilize kwa makini kila kipengele ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Mahakamani unatakiwa usikilize vizuri vizuri ili usije ukaingia kwenye matatizo. So hiyo ni mifano, lakini pia kuna kusikiliza kwa makini katika suala la mahusiano. Hapo kwenye mahusiano lazima usikilize kwa makini, kwa sababu usiposikiliza kwa makini kwenye suala la mahusiano kuna namna hivyo italeta matatizo. Sasa ninavyosema mahusiano sio tu mahusiano ambayo unayafikiria wewe, hapana. Tuna mahusiano ya kifamilia, tuna mahusiano ya sisi na marafiki zetu, tuna mahusiano ya kindugu na ndugu zako wengine wengine, tuna mahusiano pia kazini, wewe na bosi wako, wewe na wafanyakazi wako wenzio. Kwa unaposikiza kwa makini, yani kwenye hiyo situation ya mahusiano inakuhitaji wewe kama mzungumzaji, wewe kama mtu ambaye unashiriki mazungumzo na wenzako na kwenye haya mahusiano, usikilize kwa makini. Na pia tunasema tunatakiwa kusikiliza kwa makini, ambao ni mfano wangu wa mwisho wa mazingira ambao mtu unatakiwa usikilize kwa makini ni kwenye sehemu au kwenye muktadha wa kisiasa. Tunajua ni suala nyeti kabisa, limeshikilia destiny za watu wengi na maisha ya kwetu na serikali na kila kitu. Kwa hiyo ni lazima kusikiliza kwa makini, hasa kipindi cha kampeni. Mgombea anakuja, anaongea mambo yake, anaongea, usikilize kwa makini, umeenda pale unasikiliza tu muziki, ukitoka hapo umesahau kilichozungumzwa chote, unaenda kupiga kura, unachagua kiongozi ambaye sio sahihi, tunapata viongozi waovu. Kwa hayo ndo baadhi ya mazingira. Wewe sasa utaniorodheshea mazingira mengine ambayo mtu anatakiwa kusikiza kwa makini. Kwa mfano ndo nimetaja hayo kadhaa. Kwa hiyo tunasikiliza kwa makini kulingana na mifano yangu Kwenye biashara, tunasikiliza kwa makini kwenye masuala ya kisheria, tunasikiliza kwa makini shuleni, kwenye mahusiano, kwenye nyanja za kisiasa. Sasa tunapata faida gani tukisikiliza kwa makini? Wewe mtazamaji wangu, wewe mfuatiliaji wetu, unapata faida gani endapo utasikiliza kwa makini ukiwa kwenye mazungumzo? Sasa faida ya kwanza ambayo utaipata, itakusaidia wewe kutulia na kusikiliza na kujikita kwenye hayo mazungumzo vizuri. Kwa maana kama ukiwa usikilizi kwa makini, utakuwa unaenda kushoto na kulia. Kama ambavyo wewe umeweza kufika ukitazama hii video mpaka hapa, ina maana umejikita, umesikiliza kwa makini, na mtu akikuuliza maswali unaweza kujibu kutoka kwenye hiki ambacho tumekizungumza mimi na wewe sasa hivi. Kwa kusikiza kwa makini kuna kusaidia wewe ukakaa, ukatulia, ukajikita kwenye mazungumzo, ukazama vizuri, ukaweza kufikiria vizuri kabisa kuhusiana na mazungumzo ambayo nazungumza. Ya pili, kusikiza kwa makini kuna kusaidia kujibu sawasawa na vile ambavyo unatakiwa kujibu kwenye hayo mazungumzo. Unajua, unaweza ukawa unazungumza na mtu na hakusikilizi vizuri, hakusikilizi kwa makini, anasikiliza tu lakini si kwa makini, anasikia lakini hasikilizi kwa makini, anasikia lakini hasikilizi kwa makini ya. Sasa akiwa kwenye hiyo hali hawezi kukujibu sawa sawa. Sasa tufanye mfano, uko kwenye interview, umeitwa kwenye job interview na unatakiwa usikilize maswali na ujibu. Sasa umefika kwenye interview, wewe hausikilizi kwa makini, you are nervous, unaogopa na haujiamini. Kwa kimsingi utakuwa na mawazo mengi yanayopita kichwani kwako, kwa hautasikiliza kwa makini, na hata utakapoulizwa swali utashindwa kulijibu sawasawa na muktadha wa mazungumzo hayo. Kwa automatic utakosa kazi. Kwa kusikiliza kwa makini kuna kusaidia wewe kujibu sawasawa na ulichoulizwa. Ina maana kama ukiwa unasikiliza kwa makini, kwanza kabisa ukisikiliza kwa makini hautakuwa na uoga. Ukisikiliza kwa makini wala akili zako hazitaenda kushoto na kulia, utabaki hapo hapo, utapata majibu ya ulichoulizwa na utajibu, na I guarantee you utapata hiyo hiyo ajira au anything that you go for interview utakipata. Sasa kingine ambacho nataka kushauri kwa faida ni hizo mbili tu, na zipo nyingine nyingi, lakini hizo mbili ndo kubwa, kwamba itakusaidia wewe kuingia kwenye mazungumzo na kujikita vizuri na kuboresha uhusiano wa wewe na mzungumzaji mwenzio, lakini pia itakusaidia kujibu sawasawa na inavyotakiwa. Kingine sasa cha mwisho na cha kushauri wewe mtazamaji wangu ni kwamba ili kuboresha hali yako ya kusikiza kwa makini, jifunze kwanza kusikiliza peke yake bila kuzungumza. Sasa kwa mfano tu ukute wewe na mwenzako mmoja mnazungumza na mwenzako anakuzungumzisha wewe umsaidie kitu, alafu kuna mtu mwingine anakuzungumzisha. Wakati mtu mwingine anakuzungumzisha, hauwezi kumsikiliza mwenzako vizuri kwa umakini, kwa automatic huwezi kujiinvolve kwenye hayo mazungumzo vizuri, na automatic hautaweza kumjibu kama anavyotaka. Kwa msingi wa kwanza na muhimu katika kusikiliza kwa makini, lazima usikilize sana na usizungumze. Yaani usiwe unazungumza huku unasikiliza, sikiliza peke yake, alafu ukifika wakati wa kuzungumza, zungumza. So tutakapoendelea kwenye video inayofuata na mfululizo wa vipindi kinavyofuata, nitakuelezea tena zaidi sasa ni nini tena ufanye ili usikosee katika kusikiliza kwa makini. Nimeanza na hiki kimoja. Usisikilize huku unazungumza, sikiliza peke yake, alafu ukimaliza kusikiliza zungumza.